Bas, niko na ujumbe, niko na ujumbe, na ni ujumbe muhimu sana. Nataka niwaeleze nyinyi watu hapa Karatina, mmezaa kijana shupavu, kijana ambaye ametingiza Kenya yote, ambaye anaitwa Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua. Na huyu ndio chuma ambayo iko tested, ambayo inaenda kwa State House mwaka ujao. Nataka nieleze the Supreme Court of today ya kwamba Supreme Court lazima muelewe ya kwamba Article 1 of the Constitution ambayo inapatia Mkenya ya kwamba rights zake lazima zisikike, that one supersedes the advisory from the Supreme Court. I want to tell the Supreme Court today ya kwamba ile advisory ambayo the County Assembly of Meru ya kwamba kutaka kuleta watumie ndio wazuie Mheshimiwa Rigathi kukuwa rais wa Kenya, we are going for them.
Asante.
Thank you so much.
Mheshimiwa Kale Mule.
Halo? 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 Hi cousins. Mimi nimetoka Ukambani, naitwa Mheshimiwa Mule. Na tumetumwa na Mheshimiwa Kalonzo kuja kusema hivi. Mimi nataka niwatangazie watu wa Karatina. Today is the declaration of sending Kasongo home. In the next 300 days, Kasongo atakuwa Sugoi. La mwisho, nimeona Mheshimiwa Kaluma na waheshimiwa wengine pale bunge wakisema ile pesa ilitumanwa ama bei ya kuua vijana ati ilipeanwa na Uhuru Kenyatta. Nataka kuambia DCI, tukiwa hapa Karatina, lazima mtu anaitwa Kaluma na mheshimiwa anaitwa Wanga washikwe, na kama hawashiki tutawashika sisi wa Kenya tuwapeleke ndani. Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante. Mheshimiwa Kiamba, kwa sababu ya jenda, mama na kazi.
Harambee! Sasa kama mama tunataka kuambia Kasongo kuna kitu moja tu alifanyia wamama, hatuwezi kamwe kukuwa na yeye. Kutuulia watoto. Watoto tunazaa kwa nguvu mingi sana. Kasongo, wakati ulituulia watoto, sisi hatuko na wewe. Harambee!
Asante. Chama iko na watu kutoka mahali yote, kutoka Kisii, Mheshimiwa Gloria Orwoba.
Karatina hoye! Karatina hoye! Mimi nimetoka.